Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Ramadhan na Imani. Na mada yetu ya leo itakuwa inazungumzia fadhila za Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, kwanza kabisa tuweze kujua ni nini Lailatul Qadr, ni kitu gani hicho ambacho ni Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratul Qadr, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika ya sisi tumeiteremsha hiyo Qur'an katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na kitu gani kitakachokujulisha wewe ni nini Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Hii kwa uchache tunapata kuona kujua kuwa Lailatul Qadr ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha ndani yake kitabu kitukufu kabisa, kitabu cha Qur'an. Na pia tunapata kuona ndani yake pia fadhila, ubora uliopo katika huu usiku wa cheo ambao usiku wa Lailatul Qadr kuwa ni bora kuliko miezi 1000. Yaani usiku mmoja tu basi thamani yake ni bora kushinda miezi 1000. Hii ni miongoni mwa fadhila ambazo ubora ambao unapatikana katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kutoka kwa Abu Huraira radhi wa Mwenyezi Mungu zimfikie amesema Mtume rehma na amani zimfikie, yoyote mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadr imanan, hali ya kuwa na imani madhubuti kabisa, wahtisaba, hali ya kuwa ni mwenye kutaraji malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asimame katika ule usiku wa Lailatul Qadr ili watu wamuone, bali ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, usamehewa mtu huyo madhambi yake yote yaliyotangulia. Hii ni miongoni pia mwa fadhila, ubora ambao tunaupata kuona katika unapatikana katika usiku wa Lailatul Qadr. Kaifa kana yafalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil ashr al awakhir, vipi alikuwa anafanya Bwana Mtume rehma na amani zimfikie katika masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza kabisa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ahya lailahu, alikuwa anauhisha usiku wake, bimaana anakesha katika masiku 10 ya mwisho katika kufanya ibada. Na wala alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama analala au anazembea katika masiku 10 ya mwisho ndani ya usiku.
Jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa aiqadha ahlahu, alikuwa akiwaamsha wake jamaa zake, wake zake, alikuwa akiwaamsha wake zake na jamaa zake katika swala zima, na wao pia waweze kufanya ibada. Maana kwa kutambua fadhila na ubora unaopatikana katika usiku wa Lailatul Qadr, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuridhika peke yake tu kuwa yeye anakesha, bali na jamaa zake pia, wake zake pia alikuwa akiwaamsha ili waweze kuswali, kufanya ibada mbalimbali ili waweze kuidiriki usiku wa Lailatul Qadr. Na jambo la pili, jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya shadda mizarahu, alikuwa akikaza kikoi chake. Bimaana hapa inakusudia kuwa alikuwa yushammiru fil ibadati wa taa, alikuwa anapania katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni miongoni mambo ambayo alikuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kumi la mwisho, ili tu aweze kupata usiku wa cheo, usiku ambao ni muhimu kabisa, usiku ambao ndani yake mna khairi nyingi kabisa, usiku ambao ndani yake hugaiwa riziki, ndani yake hupangwa mambo mbalimbali ya mwaka mzima. Hivi ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya katika hili kumi la mwisho, kumi ambalo ndani yake mnapatikana usiku wa Lailatul Qadr. An Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Kutoka kwa Aisha radhiallahu Mwenyezi Mungu zimfikie amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika ibada katika kumi la mwisho tofauti na vile alivyokuwa akijitahidi katika makumi mengine mawili. Tunapata kuona kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam licha ya kuwa yeye ni mbora wa viumbe, ni mbora wa manabii, kashasamehewa madhambi yake yote yajayo na yaliyopita, lakini alikuwa akijitahidi katika kufanya ibada hususa katika hili kumi la mwisho ambalo ndani yake mnapatikana usiku wa Lailatul Qadr. Idhan basi, kwa sababu hiyo, ewe ndugu yangu, shammir fil ashr al awakhir fil ibada wa ta'a, pania katika hili kumi la mwisho katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Wala tushammir fi ta'amil eid wa libasi al-eid, na wala usipanie wewe katika hili kumi la mwisho katika kujiandaa sana na vyakula kwa ajili ya sikukuu na katika kujiandaa sana na mavazi mbalimbali kwa ajili ya sikukuu, bali jitahidi sana kumi la mwisho lisikupite hivi hivi. Ramadhan laisa musim an-naum wa musim al-kasal. Ramadhani siyo msimu wa kulala, Ramadhani siyo msimu wa uvivu, bali Ramadhani ni msimu ambao wa tashmir fi ta'ati llahi wal ibada, kupania katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ibada. Kwa haya machache, ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, Ramadhan ndani yake mna usiku ambao usiku wa Lailatul Qadr na usiku ambao unapatikana katika kumi la mwisho. Kwa hivyo ndugu yangu, pania katika kufanya ibada katika kumi la mwisho ili tuweze kuidiriki usiku ambao wa cheo, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, tujitahidi kuitafuta Lailatul Qadr katika masiku 10 haya ya mwisho ili tuweze kupata faida kubwa ambayo inapatikana katika mwezi huu wa Ramadhan na katika haya masiku 10 ya mwisho ambayo ndani yake hupatikana usiku wa Lailatul Qadr. Na pia tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuipata Lailatul Qadr, atuwafikishe kuwa mwa wale ambao tuliofaidika na Lailatul Qadr. Na pia ndugu mtazamaji, usisahau kufuatilia vipindi vya kupendwa kabisa vya Zahmid TV vya Ramadhan na Iman. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya Ramadhan na Iman. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zahmid TV.